Mkutano huu hauna maajabu zaidi ya mimi kujifunza kutoka kwenu. Nilitamani tufahamiane. Nilitamani niwasikilize. Nilitamani nijue mnachokifanya ili mimi na ofisi yangu na nyinyi tuwe timu moja katika kumhudumia mwananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa kuwa nafahamu ya kwamba mna kazi nzuri nyingi sana mnafanya, lakini wakati mwingine hata serikali haijui kama ni michango yenu. Sasa kwa mambo mengi makubwa mnayafanya, aidha kwenye elimu, kwenye afya, kwenye malezi ya watoto yatima, kwenye malezi ya wazee, kwenye kilimo, kwenye makundi ya vijana mnafanya training nzuri. Kwa hiyo haya mambo yote tukiyafahamu, tukashirikiana, impact yake itakuwa ni kubwa kwenu. Na hata wale wanaowasapoti pia baadhi yenu wataiona ile heshima na thamani ya kazi mnayoifanya. Unajua kuna baadhi ya fanda wanataka kuona, je, serikali yenu inatambua tunachokifanya? Lakini pia niwakaribishe kuitumia ofisi ya mkoa kama sehemu ya ofisi yenu. Yaani maana yake ni kwamba jambo lolote unaloweza kuwa nalo, mtu yoyote mwenye shughuli ndani ya mkoa wa Arusha, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa ni ofisi yako. Unapaswa kwenda kwa kifua mbele na kuomba mahitaji yako ili ufanikishe kile unachokifanya ambacho sisi tunaamini ndio kinaleta kuleta tija kwenye maisha ya wananchi tunaowaongoza. Jambo la pili au la tatu, kuna baadhi ya mambo nyinyi mnaweza mkaiona serikali haiko sahihi, na kuna baadhi ya mambo sisi tunaona NGO haziko sahihi. Sasa kama kuna gap kubwa, kila mtu atatafuta namna ya kumtafasiri mwenzake nje ya parameters zinazotakiwa. Ndio mwisho wa siku anatengeneza conflict isiyo kwa sababu. Lakini kumbe mngesikilizana, yawezekana serikali ingepata nafasi nzuri zaidi ya kukueleza, au na wewe ungepata nafasi nzuri zaidi ya kuelewa, alafu ukawa balozi mwema si tu wa NGO, si tu wa serikali, bali wa taifa lako. Kwa nikaona pia ni jambo jema tukatumia fursa hii, yale ambayo mnayaona mnatamani yakibadilishwa, yanaweza kaongeza kasi zaidi ya utendaji wenu wa kazi, yakawatengenezea mazingira mazuri na rafiki zaidi ya utendaji wenu wa kazi. Ningefurahi kuyasikia, ila sisi tuyachukue tuyafanyie kazi. Tukija kukutana kwenye kikao kingine, ni pongezi tu kwamba hili jambo limeenda vizuri, sasa tunapiga hatua, kuliko ile wewe unaona kuna jambo haliende vizuri, badala ya kwenda kwenye sehemu husika unaenda sehemu ambayo sio husika, na matokeo yake gepu kati ya NGO au taasisi yako na serikali inazidi kuwa kubwa, na mwisho wa siku mnakuwa maadui, wakati nyinyi nyote ni wajenzi wa taifa moja. Kwa hiyo nimeona pia tuitumie fursa hii, itatusaidia pia kuweza kupunguza gap na kuweza kuelewana, na kama nilivyosema hapo mwanzo, inakupa nafasi nzuri zaidi ya wewe pia kushirikiana na sisi, na hatimaye wote tunaweza kufanikisha kujenga nyumba yetu Tanzania, badala ya kila mtu kuwa anavutana.